Lakini mnaambiana nini? Hizi message zote ati mpaka mzinga. Alafu suruali ilikuwa inafanya nini chini ya kitanda mpaka unajua?
Si suruali kama ni yake, si labda alikuwa ameenda choo akasahau.
Ameendaje choo?
Bro, mtu.
Mpaka mzinga. Oh, kwa hivyo hata mpaka mnakopeshwa ngua. Na mimi hata hezi nikopesha. Ni cheat na best yangu.
Nani amekwambia nimekucheat?
Umeona wewe? Eh?
Tulia, tulia.
Mbona unakuanga hivyo?
Nani amekwambia nimekucheat? Si unaona hii kitu ni hakuna cheating hapo.
Eh?
Guys, hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate you. Muda ni huu, masaa ni ya saa 8, saa 9 inaelekea, na tunaona kuna watu wanakuja huko wanapiga story stories. Mnajua sisi tunapenda udaku wa Kito Smart KE TV. Chani wakute tuweze kupiga story na wao kidogo, nione mambo iko namna gani. Yes. Sasa ni ndugu.
Poa sana.
Naona mna point point huku mnasema hapo ile ile.
Na tuko mbioni, tunataka kuhama nyumba spacious kidogo.
Oh, mnatafuta nyumba.
Eh.
Sasa hizi acha niwahesabie sasa.
Aha.
Mimi natoka hapa.
Aha.
Hapa kumeandikwa bed sita hapa. Hizi ni bed sita tupu tu.
Aha.
Hizi ni bed sita tupu. Na hapo hivyo kuna ma one bedroom ziko hapa.
Zina cost like how much hizi?
Hapa nasikia ni 14 to 15K.
Eh.
Ah, kwani ziko spacious aje?
14, 13, 14 Sio balcony venye ziko fiti fiti.
Ziko na balcony.
Lakini baby hizi ni supu sana.
Oh, hizi ni supu eh, hizi ni supu. Umemuita babe? Oh, ni mtu wako.
Eh, ni mtu wangu.
Mimi nami natembea tembea kwa barabara nafanyanga dami to content nami.
Ehe.
Nami napenda kuona watu wawili tunapiga story kidogo, tunasaidiana kimawaida.
Ah, iko sawa. Ah, iko sawa.
Alafu from there nami na wazawadi na kitu kidogo. Na bayanga watu lunch.
Mm.
Lakini if only maswali yenye tunaelewana tujibu, ndugu yangu.
Ah, iko sawa.
Huyu ni mama.
Ah, huyu mama.
Kala nayo uliangalia.
Bye, sibahatishi kala ya mama yangu sasa hii brown ile.
Eh, kala ubahatishi.
Eh, mimi naitwa John.
Bro, naitwa Kito. Eh, niko na watu wangu wako pale. Tunafanyanga tu ma content kidogo, tunauliza couples maswali.
Hiyo history.
Wamekaaje?
Aha.
What are the challenges? Maisha inawapeleka aje? Then from there nami na wazawadi na kitu kidogo.
Haina stress.
Yes, so sijui kama mnaweza
Kuna time kidogo.
Ah, iko sawa.
ama mko na mbio.
Iko sawa.
Mko sawa?
Eh.
Ah, yeah. Sasa bro, ndawekea hii. Hii inaitwanga microphone.
Hakuna shida.
This is called a microphone.
Mhm.
Napiga story kidogo.
Hakuna stress.
Madam, acha nikuvalishe hii pia.
Mm.
Ndakuvalisha hiyo, tufanye hivi. Toto, bro, mtoe hizi nywele.
Msimguse sana ndugu yangu.
Sitaki kumshika mimi mrembo wako. Toa hivi sasa ndo tuweze kupiga story kidogo. Madam, mimi naitwa Kito.
Mm.
Sijui unaitwa nani? Tukuite nani?
Mimi naitwa Shiko.
Mm. Shiko.
Mm.
Sijui sasa tusimamie wapi? Director, tusimame wapi? Tusonge hivi. Hapa nyuma.
Hapo hapo tu, hapo hapo, so usiende.
Hapa. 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 So mimi nisimame hapa ama wao? Oh. So mimi naitwa Kito na
Kaa hivi, hivi uonekane na kamera, eh?
unataka aonekane.
Eh.
Labda umewahi ngoja hii chance. Bro, lakini hii chance inakuanga mzuri tena ni hii challenge inakuanga mzuri tena ni mbaya.
Challenge iko sawa? Uh-huh.
So bro, mimi naitwa Kito, nafanya challenge na kuuliza watu maswali kidogo. Huyu ni mmekaa kwa muda upi?
Approximately 2 years.
2 years.
Yeah, 2 years. Kuna challenges tu moja mbili.
Bro,
Lakini sasa tunapambana tu, tutafanyaje?
wewe ni wa huku?
Mimi nimezaliwa mbali kidogo. Nimezaliwa sehemu ya pwani.
Pwani eh.
Nikikuja huku kazi kazi nini hustling, unajua looking for green pastures. So hapo between tukapatana na kamrembo na nikamrushia mistari tu sasa ikabidi tu.
Na mkachukuana.
Na tukapendana tu hivyo tu.
Sasa pale wewe utafute green pastures upate, unapata mke ingine iko hapa green pastures.
Nikapata paka green pasture pia yeye. Eh, sasa haraka haraka eh.
Sote ni green pastures. Una feel aje wewe kama green pasture wa huyu?
Mi nasikia poa. I'm fine.
Watu wa pwani wako sawa, tuambie tu. Unajua kuna watu wanatamani kupata watu wa pwani hapo sasa kwa mechi wako aje?
Wako poa.
Wako poa?
Mm.
Ananyorosha.
Sana.
Bro, ni swali tu, usiseme mbona nauliza hilo swali.
Mpaka tuna mpaka anaomba nini break, anaomba nini half time, half time.
Anasema mpumzike kwanza.
Half time.
Akunywe maji kwanza.
Ah, tulie niletee maji bebe.
Bro, wewe unatishia. Haya. Hizo ma half time zenu na hizo break ziko na manufaa gani?
Eh.
Labda mko na kamtoto.
Inaitwaga sasa hapo ndo stress iko. Hata mama daily tunasumbuana na mama.
Hamjapata mtoto. Shida ni nini?
Mrembo ameshikana na best yake fulani hapo hivyo. Mambo na pombe. Sasa pombe sasa saa ingine simshiki vizuri, mtu amelewa, unajua huwezi pigana na mtu amelewa akupatie.
Pombe. Oh, hata madam unakunywa pombe?
Eh, nakunywa.
Mbona unapenda pombe? Tuambie tu.
Ah, niko na mabeste sasa tunaendanga ile ni sherehe tu.
Madam, unajua mabeshte ni wabaya. Wanaweza haribu ndoa yako.
Mwambie.
Unajua hivyo?
Najua.
Mabeshte ni wabaya. Hapo kwanza kwa pombe. Unaona the moment acha leo tuongee. The moment umepata mume na amekuweka kwa nyumba.
Vizuri.
Avoid friends. Mbona unaongea vibaya?
Wewe imagine naingia kwa nyumba na kuta chakula haijaiva, vyombo ni vichafu.
Huyu.
Na kuna kila kitu kwa nyumba.
Madam, mbona unafanya hivyo?
Nimejaribu kusema sorry nitachange, lakini pombe imeni.
Lakini ucheche.
Masimu ni best yake wewe, best.
Madam, unakunywa pombe?
Nakunywa.
Unatamani kuacha ama utamani kuacha?
Natamani.
Kuacha kabisa.
Mm.
Sasa uko na shilingi 3,000. Nikupee dawa ya pombe. Niko nayo, nani, niko na dawa ya pombe. Napeanga watu pombe.
Aya, kuna kuanga nayo?
Dawa ya pombe. Hujaijua?
Mm-mm.
Bas, after this nitafute na shilingi yako elfu ngapi?
Tatu.
Tatu. Hiyo nimekufanyia over for free. Nitakupea hiyo dawa utakunywa siku 3 ama 4 utaacha kunywa pombe.
Okay.
Na umeona hata saa yako mavitu.
Hata tatizo si ati pombe. Unajua yeye anakunywa excess. Pia mimi nakunywa, sikatai.
Lakini usikunywe excess.
Lakini sasa yeye anapiga excess. Unakuta mpaka
Babe, sasa ushaanza kunianika.
Sasa nataka niseme aje? Si nasema tu vile kitu iko bana.
Akuaniki, anasema ukweli.
As in, mtu reduce nini, yani at least sasa kama mimi ndo unanifanya mpaka niingie tena kwa jiko babe nikutengenezee food. Uko hapo utapike tu hapo hivi utapike tu.
Wewe mwenyewe unapika.
Nikupikie. Si mimi ni mkosi bana, najua kupika. Sasa kaa hapo nimpikie.
Mi aliniambia aliniambia atafanya kila kitu just for me.
Au nimpatie chakula akule. Na mimi nimenunua. How?
So that,
Sasa wewe mlioana akisema atafanya kila kitu just for you.
Aje kila kitu aje. Mwambie explain.
Kila kitu aje.
Kila kitu mpaka kuosha mguu.
Alikwambia atafanya nini na nini?
Alisema atani take care of. As in ndakuwa tu ule queen.
Sasa wewe ni queen.
Akae tu.
Wewe sasa ni queen, si ndio?
Sasa yeye aliniambia kaa chini nifanye kila kitu, si mimi nilitulia.
Sasa ukae tu kwa nyumbani, kazi yako ni kukaa.
Bro, wewe ulikosea kuambia queen.
Nilimwambia kila kitu, kila kitu unaelewa maana ya kila kitu, si kila kitu hati paka kupika. Unajua kuna chores.
Bro, wewe ulikosa.
Oh.
Kuna chores, kuna chores za mwanamke na za mwanaume.
Sasa hapana, mtu huambia mtu "Ah, babe, si ufanye hivi siku moja." Sasa yeye
Anaweza enda huko chini kwa ploti ajaze maji, aniambie babe, nenda ukanibebe please, hii nitafanya.
Utafanya, lakini si eti upate sasa ati queen amelala.
Ati akae tu kwa kiti ana watch TV pale.
Wewe queen wewe.
Nilikuja na mzimiaga. Sometimes mimi huzima hiyo TV sababu ya mambo kama.
Amelewa.
Ni anakaa tu starehe. A watch TV, nikimwambia babe kuna kitu ya kukula, hana. Iko wa, si ati hakuna food.
sasa pia yeye ananileteanga hiyo pombe,
Aya.
Si ati hakuna food.
Ni yeye pia anakubahia.
si ndio?
Na bro, sasa nikuulize, mko na plani gani na hii maisha yenu sasa? Kama wewe unakunywa pombe, nyinyi mko na plani gani?
Tuko na mipango. Wewe unajua stress yangu ya kusababisha mimi nikunywe pombe ni nini? Eh?
Ni nini?
Huyu mrembo sikatai. Nilipatana naye ndio. Haya, akiniambia kwamba okay, kuna mtoto kwa mamake mmoja. Sawa, sikukataa, hata with time anaweza kuja naye. Lakini ananifaa nipatie damu yangu naye pia miaka 2. Mamako anakuchukulia aje? Oh, ni mamangu ananichukulia aje? Eh? Yeye ameolewa na pombe.
Mi
Miaka 2 bila mtoto. Si nitaambiwa nitasa.
So mnashinda mkigombana sababu ya pombe.
Sasa sielewi, nataka kumchunguza.
Madam, msiwache tu pombe.
Nataka kumchunguza.
hata si ati maneno hata ya pombe kwanza, tunaargue kuhusu mtoto.
Nataka kumchunguza kama anatumia zile dawa.
Yeye amesema amupati mtoto sababu umelewa kila dakika.
Haya, hata si hivyo, nashuku anatumia hizi dawa za family. Haiwezi kuwa tu ni bibi yangu na hutaki kunizalia. Sasa tutaishi aje? Sio story.
So wewe unataka mtoto, yeye hataki.
Sasa mi nikose kwenda sherehe juu yako?
Sijui kama hataki. Si ati hataki na si ati sina uwezo ati wa kulea. Unaona?
So ukienda sherehe unalala huko.
Hapana, si
Saa ingine unamkuta amebleki. Mimi nataka kumchukua huko.
Kwa
kwa nyumba.
Inabidi na board paka board hata kwa club.
unaitiwa mzigo wako.
Naitiwa mrembo wako huyu amesha bleki hapa.
Ujia mzigo yako iko hapa.
Sasa hata hapo ndo unaona.
Madam, punguza pombe ama unitafute, nitakusaidia utaacha pombe. Na sasa bro, hii ndoa yenu iko na trust. Do you trust her?
Kuna trust. I trust haiko hiyo. Yes.
Trust iko.
Kuna dukuduku lakini sasa sijui atajieleza. Mimi kusema kweli si huyu mke wangu sana kwa sababu kumtrust bana. Je, ni mtu unakosa kumtrust na mnalala naye the same same you're sharing, yeah, under the same roof.
So unamtrust. Mbona Adam wewe unamshuku?
Mi simshuku.
Au mshuku?
Yeah.
Lakini kukunywa unakunywa.
Eh.
Shida ni
Juu unajua mi nampenda sana, so hata kukunywa sometimes nakunywa na marafiki zangu ama yeye.
Kama yeye.
na kukunywa yake huwa anasherehekea nini? Hebu muulize hiyo. Huwa unasherehekea nini kukunywa daily?
Unasherehekea nini by the? Unasherehekea nini kukunywa queen? Sema queen, unasherehekea nini?
Kila siku.
Sini ile tu just
Fine.
For fun.
fun.
Unakunywanga tuseme 24 in 24 hours. Ni masaa mangapi uko sober?
Less sana.
Sikuange sober.
Nakuanga sober wakati analala, akiamka ndo nakuanga sober.
Ukwangi sober.
Sasa acha nikuelezee story ndugu yangu. Mrembo niko naye huyu. Si nimejaribu kila njia vile at least cheki. Nanunua mzinga ukae hapo kwa nyumba. Sasa anakunywanga lebo yake fulani.
Yeah.
Kae hapo. Hawezi kunywa kwa nyumba.
Lazima abebe.
La, anataka aende nje.
Akunywi ya nyumba.
Ya nyumba atakunywa lakini hawezi, anataka
Ya nyumba ishiki.
Aishiki.
kunywa na unaona sasa hapo sasa
Mm-mm.
Ni kama kuwatch Man U na
najaribu
Si ndio? Sasa si ndio una
Arsenal peke yako.
najaribu vile at least nitamweka kwa nyumba at least hata once in a blue moon. Haiwezi kuwa kila time nikikuja sifunguliwi mlango.
Madam avoid. Ukiwa na ndoa wachana mambo ya nje. Unaona mambo ya nje inaharibu. Mambo ya nje si mzuri, inaharibu. Hata mimi sasa hivi niko hivi. Siko kwa ndoa, but natafuta ndoa mzuri. Umenipata?
Mm.
Si ati natafuta ndoa mzuri, sitaki ndoa itakuwa siko completely siko. I'm looking for the perfect person pia mimi. Mungu akiniambia ni huyu ni huyo na mimi sitasumbua.
Okay.
Umenipata?
Umesikia wewe?
Na akinisumbua mimi nitamwacha. So wewe kama uko na mzee na amekuweka usimsumbue. Ni mzuri acha kuacha.
Una bahati nakupenda.
Umenisikiza?
Pia mi nakupenda.
Sijui ni nini uliniwekea wewe kwa tumbo.
Sawa madam. So wazazi wanawajua?
Eh, nimeenda kwao. Mamake najua mamake, nimeenda kwa mamake, nimeonana na mamake na babake.
Kwa kina huyu. Wazazi wako wana
Naye nilimchukua siku moja ikabidi tumeenda home.
lakini wazazi wako walijua huyu ni kalewa.
Hawajui.
Akuambia.
Amia hawajui.
Ulijifanya, ulijikaza hivi ukienda hivi unasema "Ah, habari mama."
Eh. Mm.
Huku aibu, huku ujiaibisha, si ndio? Okay,
Mm-mm.
Ah, hiyo siku tukienda obviously tulikuwa tumejipanga.
no problem.
Si ni time ile tumeamka asubuhi.
Make mkajipanga.
So what we did ni vile siku kubali ya kunywa. Kama ni kutoa lock kanusu akaezi mlungusha.
Akaizi mwangusha.
Anajua yeye ni mtu ameshazoea.
So simu mnashikanga?
Eh.
Mnashikanga simu ya mzee?
Mm.
Ukifanyia nini?
Nikiwatch movie kama yangu imeisha moto.
Imezima. Oh, una watch tu movie naye.
Eh.
Unashikanga simu ya mama bro?
Tuko na wifi. Hata simu ya huyu naweza chukua maybe ama yeye anaenda na yangu kwa duka, anaenda analipa, anajua mpaka pin yangu. Hatuna stress yetu, tunatrustiana that much.
Najua mpaka pia. Ya M-Pesa.
Sasa hata yake si tunaweza tuka exchange simu, akae na yangu mimi nikae na yake.
Leta sasa tuone. Sasa exchange.
Hivi. Naweza kaa na yake na mimi nikae na yangu hivyo.
Chinjia tu hapa teketeke. Una feel aje ukiwa na simu ya baba?
Nasikia poa juu nimezoea kukaa nayo.
Unasikia? Kukuwa na simu ya baba na kukunywa pombe una choose gani? Sasa mtu akwambie kaa na simu ya bwanako ama uende ukunywe pombe, utachoose nini?
Ah, hiyo swali ni ngumu.
Sema tu kweli.
Hiyo swali ni ngumu. Haya, next. Hii simu umeishuku labda baba kuna mambo yaendi vizuri. Maishuku.
Sijai bado.
Jai mshuku. Maishuku mama?
Hapana.
Jai mshuku.
Sijawahi mshuku.
So sasa tukisema bro, tukipitia hii simu yako na hii ni ya mama na tupitie hii yako, hakuna kitu tunaweza pata hapa yenye ina disappoint mama.
Eh. Eh. Mm.
Mi kwangu
Ah,
Kwako hakuna kitu disappoint baba, si ndio?
hapana.
bado hatujafikia hapo.
Na wewe ndio hapo.
Mm.
So kulingana na hii challenge yetu tumefikia hapo, can we do something about these phones?
Mm.
Alafu mimi niwabaie lunch, huyu nimbaie tu mzinga, nusu ya mzinga.
Mm.
Tashukuru.
Ashashukuru huyu. Kapombe tu kadogo. Mimi ndakubaia tu nini, case ni pesa ngapi?
Haina shida. Kesi ni 3 so
350.
Eh?
350.
350.
350.
Mm.
Ndakubaia case mbili ama moja na nusu.
Okay.
Sawa.
Na mimi sijasema akunywe.
Mm.
Mimi nitampea tu kitu kidogo, aenda akula ama akunywe.
Mm, hakuna.
But only under one condition.
Mhm.
Kama hii simu inapatikana clean na hii inapatikana clean.
Mm.
Sawa.
Is it okay?
Mi niko ready.
Uko ready?
Mm.
Bro, uko sawa?
Mhm.
Haya, sasa tumefikia. Lakini bro nakushuku. Unasema ha?
Mhm.
Kuna venye. So mimi nitawapea dakika 2, labda waambie mama maneno matamu.
Mhm.
Mbona unampenda? Mbona ulimchoose?
Mhm.
Yes, the same time waambie baba mbona unampenda unamchoose. Then kuna hapa napeanga mtu aseme correction.
Mhm.
Correct mtu wako penye anaenda vibaya.
Mhm.
Usha complain analewa anafanya. Labda this is the good time unaweza hata muadvise kwa kamera.
Mhm.
Mwambie babe, mimi wenye unakunywa this mark the day of, the date of today.
Mhm.
Usiwahi kunywa na niko kwa hii kamera na tukae chini tuchipange na tule. Mcorrect penye anakosea. At the same time correct huyu.
Mhm.
Kama kuna mahali haendi vizuri unamcorrect. Mwambiane maneno matamu, mazuri. Mimi niko hapa. Mkimaliza mniite tupite pite za haraka ni warelease muende, si ndio?
Mm. Ah, iko sawa.
Sawa, asante. Anzeni haraka.
Babe, si unajua mimi nakupenda. Hmm?
Mm.
Unajuaje?
Sijui unanipenda.
Angalia, kwa serious. Penda na moyo wangu wote.
Mm.
Fanya hivyo. Safisha mdomo kiasi.
Nimekauka mdomo.
Ah. Kisijui. Sijui bila wewe nitaenda wapi. Okay, hata kama huwezi acha pombe sahi sahi. At least mtu anapunguza kidogo kidogo, si unaelewa?
Lakini babe, si nikwambia nda change.
Naelewa, lakini sasa unangoja kuchange nani? Unaona kuchange nguo tu, sio nangi kuchange vile unasema. Lakini ujue kwamba mimi mmoja hata kama ni twins, kwanza ushikie tu ball moja, nitafurahi aje.
Mi nataka hii mwaka tupate watoto.
Kitu ya kwanza, mimi mama yangu ananikomba kila time ananitetesha ati oh, ulioa nani? Ulioa mtu akupatie mtoto. Sasa unajua mtoto wetu akitokea tu anaweza kuwa piwa.
Mm.
Mtoto mwingine kwa kueleweka. Eh?
Atakuwa handsome.
Handsome.
Na mamake rangi. Kiana ni huji maenda yani. Bila yes yani. Ndio maana mimi kuvumilia. Oh, fikiri kwa nini kuvumilia? Ningekuwa kuacha kitambo. Okay. Ndio maana mimi kuvumilia.
Okay.
Unaelewa? Niambie kitu basi nisikie mpenzi.
Pia mimi nakupenda na appreciate uko kwa maisha yangu.
Unamaanisha?
Eh, sina maanisha.
Unamaanisha vile unasema? Ongea na mimi ukiniangalia na confidence. Eh? Endelea.
As in napenda tu kila kitu kukuhusu.
Hivyo.
Hivyo.
Sijai kukosea, si ndio?
Haujai.
In case siku moja ukuja ukuta nimewahi nakukosea, unaweza nipiga sana, si ndio?
Eh. Naweza fanya kitu yenye sitaki.
Acha tuaminiane basi. Hiyo trust acha idumu, sawa?
Haya. Okay.
Unajua ndio kila kitu.
Umemaliza?
Eh.
Basi wacha niwakutie sasa.
Unajua ndio kila kitu.
Unajua nanunua kakitu hapa.
Kila kitu uko nayo yani. Sijui nini naweza sema umekosa. Mimi sikuoga na wewe kwa sababu ya ulevi, yani nifanye kusugua mgongo karibuni. Mimi hata unaweza kuwa black black kuna sipendi hivyo.
Lakini bro, unapenda huyu msichana, ndio?
Eh.
Yeah?
Eh, kumpenda nao nampenda.
Madam, unapendwa?
Eh, ananipenda.
To promise utaacha pombe ama hapana?
Sijai mlaza njaa.
Juu yake nitaacha.
Mbona ukuacha kitambo?
Ni venye hiyo ni tuseme tu ni venye nimekuwa na marafiki toxic.
Nimekuwa na marafiki?
Toxic wa kukunywa.
Wa kunywa kunywa.
So utaacha nao marafiki, mu promise sahi.
Babe, kuanzia leo nitaachana nao marafiki.
Unamaanisha? Huh?
Namaanisha.
Serious? Kani pombe si nikikuletea kwa house unaweza kuwa ukienjoy tu.
Brahma unitafute.
Mm.
Nitakupea dawa yake.
Hakuna shida. Iko sawa kabisa.
Hii ni ya nani?
Ni ya mrembo.
Ni ya huyu? Hii ni yako.
Ni yangu.
So tufanye hivi.
Mm.
Acha nianze na ya mama. Sasa bro, tukifanyanga hii mambo. Washika hii. Tuwekee password. Hivyo. Sasa bro, tukianguka na hii ni ya nani?
Ni ya mrembo.
Yangu.
Oh, so enda usimame pale kidogo sasa.
Kando.
Bro, sio barabara. Wewe tunaiangalia na wewe bro.
Mimi.
Tunaiangalia na wewe.
Oh, mimi na wewe.
Mimi na wewe. Huyu aende huko. Bro sasa, bro, nataka tu niambie ukweli. Unapenda mrembo?
Eh, nampenda.
Kabisa.
Eh.
Utafanya tena aje pombe? Si mbaya.
My friend. Nitang'ang'ana naye tu vile nitang'ang'ana. Unajua kuna kitu ngumu ambayo haiwezekani hapa kwa hii dunia.
Ni kweli.
Eh? Nitajaribu vile nitajaribu kumuonesha vitu zingine tofauti. Huko kwenda enda kwa huku ma local pub, mama local bar, naweza mpeleka out mahali pengine kwingine kidogo kidogo. At least kile nitafanya ni kujizoesha kukuwa naye karibu.
No.
Si unajua shida ni vile huwa mostly nakuanga busy busy na shughuli zangu, so simpatii time yake ya kutosha. Inabidi aende yeye ajinafasi na kukaa kwa nyumba sana, mambo ya TV ama hata wifi, kwa sababu tuko na wifi pia kwa nyumba.
Oh.
Hizo sasa ndio vitu zina namkera, anaboeka.
Sasa hizi tuseme umepata anakucheat.
Ah, itabidi tu hiyo itakuwa issue ingine hiyo, lazima hapa kuta
Lakini unashuku kama anakucheat, ndio?
sina uhakika, unajua ni mtu wa baba, ni vile ni mtu wa club club sana sana. Sasa huwezi jua kama alienda na mtu hivi nje. Okay, sina uhakika.
Acha tufanye hivi. Umemsave nani?
Habi.
Habi.
Hapa.
Hii ndio namba yako.
Ndio hiyo.
So hapa hivi tuko na kuna jamaa kwa hapa anataka demu yako. Nimemuuliza uko aje kesho nikupeleke fomu, akamwambia mimi kesho nikupeleke fomu, akamuuliza gani? Akamwambia nilikuwa nakisikia tu kutembea na wewe at least tukunywe kamoja na huko
Awe. Serious?
Zebra Zebra. Zebra Zebra ni wapi?
Huku juu somewhere huku juu.
Huh?
Huku juu somewhere huku.
Zebra Zebra ni huko juu.
Eh, eh.
Akamwambia tunataka tutembee na wewe huko Zebra Zebra. Huyu akamwambia mimi sijisikii kutoka, mimi saa hata niko mbaya, nimetulia tu kwa nyumba. Akamwambia jana tulipati sana. Jana tulipati sana na kina Sharon. Sharon na
Rafiki yake.
rafiki yake.
Eh.
Jana tulipati sana na kina Sharon. So Sioni kama nitatokea. Akamwambia ni sawa, but nilikuwa pia mimi nilikuwa natamani kukuona at least tukule lunch. Huyo mtu wako akamwambia sitaki hiyo lunch. Mimi unless tu nitumanishie kapombe nikunywe kwa nyumba, leo sijisikii kutoka. Akamwambia ama unanitega? Sikutegi, nilikuwa nakutega, ningekuambia tu nakutaka, lakini si unajua tukipatana lazima niitishe mzigo. Akamwambia kama niitishe mzigo. Huyo akamwambia kama unaingia kwa mzigo nataka tuheshimiane. Siwezi fanya kitu kama hiyo. Usitake advantage ati kwa sababu mimi nakunywa pombe uone unaweza nikula kiurahisi.
Rahisi.
Nimwambia. Unaona?
Sawa kabisa.
So sijajua msee alikuwa anataka nini na madamu wako, but wewe lakini madamu wako amemwambia hataki hiyo mambo.
Lakini ashakataa, ashakataa.
Text mingi naona hapa za kupati.
Za huyo mzee. Oh. Mostly za huyu jamaa.
Ni za watu wengi wanamuitisha hapa party tu.
Oh.
Anapenda kwenda mapati pati.
Napenda. Sasa vitu kama hizo ni mtu ashaolewa.
Na bro, uko comfortable na mwanamke anaenda party? Uko comfortable?
Nitafanya aje ndugu yangu, mwanamke nimependa? Ni mwanamke nimependa. Ah, sioni mbaya vile kwa sababu okay, actually hata mimi kukutana na huyu mwanamke tulipatana kwa party tu.
Kwa party tu. But unampenda.
Tulipatana tu kwa party. So what we did ni vile mimi nang'ang'ana kumtulizisha.
Oh, ulikuwa wazi.
Alikuwa wasi hata in fact anaenda kiimprove.
Oh, anaenda kimbo.
Eh.
Sasa uvumilia bro. Kuna nilikuwa na mwingine aliniambia alikuwa na hopes akijua ataacha pombe, baadaye waliachana before aache pombe.
No.
So, bro, sioni kitu kingine labda chiko nifanyie kama kuna kitu.
Pombe akaiacha kwa kaunta. Ah, hapo sawa.
Kunifahamu ukiona kitu, kunifahamu tu kama unaona kitu mbaya unaniita tunaangalia.
Na? Ah, mimi naona kama concept. Lakini mbona hizi message zako zote ni wanaume wanakutumia? Anyway, hakuna sioni baba. Huyu mwanaume huyu sijui ni Boniface huyu. Niambie ni nani ama ni yule wa kina Kim? Message zako mara nyingi ni za mwanaume wanakuita ita wanaume mara BNB. BNB nini?
Ati BNB.
Ah. Nataka sijaona. Lakini nilikuwa na maswali mimi shida ni most of message zake hapa hivi ni za wanaume.
Mbona wanaume wanakuitia itia mapati?
Mi marafiki zangu wote ni wanaume.
Mapati sana sana.
Zebra zebra ni isipokuwa Sharon.
Isipokuwa niko na
Zebra zebra ni wapi?
na hapa juu. Hapa Zimmerman.
Hapa juu nyuma. Ulikuwa umeitiwa form zebra zebra.
Eh.
Oh, uzuri alikataa. Sasa hapo sina shida vile.
So marafiki zako ni wanaume. Bro, kuna mke mzuri. Huwapeangi mechi.
Hapana.
Lakini wanakuombanga.
Unaona?
Mi kukatiwa na katiwa.
Sawa, shika simu yako.
Messages ziko hapo hivi unaziona hapo.
Umemsave nani bro?
Huyu. Oh, ni babe.
Babe, eh? Haya, wewe enda sasa nawe tukuchinje kidogo. Nawe simama hapa kidogo kidogo. Hapa hivi. Nataka ni confirm. Hii namba ni ya.
Eh, hiyo ni yangu.
Sawa. Nani hapa kidogo. Nimempata mpenzi, nimempata penzi, wenye wivu ina wauma sana. Hapa hivi tuko kwa direct messaging. Tuko na M-Pesa Safaricom. Kuna text ya Sharon hapa. Sharon ni nani?
Ni beste yangu.
Ni best yako. Na Sharon hapa mnatokea saa ngapi? Sharon anafanyanga shughuli gani?
Tunakunywanga na yeye.
Oh, huyu ni yule amepatikana kwako?
Eh.
Oh, huyu Sharon hapa ndio hapa tu. So pia anajua Sharon.
Anamjua juu si wote ni mabesti.
Ni best. Sasa hapa hivi tumeingia. Acha tuone. Uko sure Sharon ni best yako?
Eh, ni beste yangu. Mbona?
Na kuna kitu anaongea na mtu wako?
Ni zile tu salamu.
Sharon anafanya kazi gani?
Ako kwa wines. Kuna wines alifungua ndio tunaendanga kukunywa hapo.
Anauza wine spirit. Hapo kwake. Ameandikwa. Ameandikwa wine spirit.
Eh.
Sasa sikiza. Ameuliza huyu. Amemwambia kitu hapa. Amemuuliza kama si bwanako, hii jina ni ya bwanako. Anaitwa nani? Ameandika jina gani? Si jina ya bwanako?
Eh.
Anaitwa? Huh?
Baraka ni nani?
Mike.
Hii jina imeandikwa je Mike? Amemuuliza je, ndio sitaki useme sio yeye. Amemuuliza Mike. Mike unakuanga funny. Ile siku uliamua tu kunikula bila CD. Unaona? Mike unakuanga funny. Ile siku uliamua tu kunikula bila CD. Huyu akamuuliza hiyo masaa CD ingetoka wapi? Na wewe unajua mama alikuwa amezima.
Yaani siku gani?
Hii ni ya? Si leo ni Tuesday?
Eh.
Si ni ya Friday?
Yeah.
Na wewe unajua mama alikuwa amezima.
Babe.
Akamuuliza, tusome kwanza. Tulia bro, tusome kwanza tumalize. Akamuuliza unajua mama alikuwa amezima. Akamwambia ni sawa, but the good thing is that sikushuku kwa sababu tumekulana kwa muda mrefu, but kitu nilikuwa nahofia, nilikuwa tunahofia kupata mimba. Huyu akamuuliza but kusema ukweli unakuanga mtamu mama. Akamwambia ni sawa nakuanga mtamu, but mtu mwenye ana benefit kwa hii story ni mama tu, huyu madamu wako Latifa, sababu kazi yake bora akuja hapa tumupee pombe, akilewa si tuko fiti. Akamwambia unajua pia mimi nafurahia sababu ni vitu mingi nafanyanga akiwa amelewa. But ile siku uko sure hakujua tumekulana? Sharoni akamuuliza ni siku gani? Akamwambia ile siku yenye tulikulana mpaka ukasahau kuvaa panti ukaiangusha hapo chini ya kiti. Kuna siku ulipata panti chini ya kiti?
Eh. Nilipata, nikamuuliza ni ya nani, akaniambia ni ile yangu. Sasa unajua mimi nikikuja nikiwa mlevi
Wewe hujui panti zako?
Najua, but hiyo ilikuwa inakaa weird.
Ilikuwa inakaa weird. So akamwambia hakujua kama panti ni yangu. Akasema ah, huyu akamwambia huyu akilewa hata ajielewangi, ni kama hata ashasahau kama tulikulana. But tufanye hivi, sasa mimi niko kutu mbaya sana. Huyu ameambia Sharon, mimi sasa niko kutu mbaya sana, tufanye aje? Akamwambia kesho ni Saturday, tupatane kesho after amelewa na ukuje tulale huko hadi asubuhi. Je, tukimweka hapo kwa kiti hatajua kitu inaendelea bed. Si tulimane mpaka asubuhi, ikifika 5 we uchitoe, na in case akiamka kupata hapo kwa kitanda, umwambie ulimuleta akiwa amelala na hukutaka kurudi peke yako, ikabidi ulale utokee asubuhi. So it means these people they take advantage yo ukilewa wao wanakula Wanakulana.
Anakulana.
Umenipata? Akamwambia nitumie 500 niongezee tukunywe mzinga. Akamwambia sina 500, niko na so tatu, wewe ongezea. Akamwambia nitaongezea ngapi? Okay, fanya hivi ama uniandike kwa kitabu alafu nitakulipa Monday pesa zangu zikiingia. Sharon akamwambia sawa, nitakunini nitakuweka but usiniangushe, unajua bosi anapiganga hesabu hiyo Monday yenyewe jioni ndo waendee stock. Akamwambia ni sawa.
So hadi kumkopesha alimkopesha.
Alimkopesha pombe. Akamwambia ni sawa but Mike, kusema ukweli unakuanga mtamu. Mi napenda wembamba wa mwili wako unaniingianga mpaka nasikia. Ai, hizi vitu siwezi hata endelea kusoma.
Hebu babe kuja hapa.
Kwani kuna nini?
Nikuulize, wewe na Sharon mnaambiana?
Sharon aje tena? Si Sharon ni best yako?
Ni best yangu lakini mnaambiana nini? Hizi message zote ati mpaka mzinga. Alafu suruali ilikuwa inafanya nini chini ya kitanda mpaka unajua?
Si suruali kama ni yake, si labda alikuwa ameenda choo akasahau.
Ameendaje choo?
Mtu akienda choo anatoanga suruali. Anaacha kwa nyumba ndaende choo.
La, la.
Ama wasichana wanatoanga na hatujui.
Sasa hiyo sijui nita explain aje.
Mbona unanibeba kama mimi ni fala?
Kama labda suruali alitoka huko huko kwa bao ukiwa walevi.
So hizo time zote nimekuja nikiwa mlevi, mmekuwa na yeye pamoja, si ndio?
Nani amekwambia hivyo?
Kwani hiyo underwear ilienda yenyewe under the bed?
Sasa kwani ilikuwa yangu?
Ilikuwa ya nani? Si ilikuwa yake?
Si yako?
Kwani message inasema?
Wacha kunipima. Mbona unanipima?
Bro, acha kunichomea
Hizi message zote ziko hapa, si nimeziona.
Sharon ni best yako au ni best yangu?
Ni best yangu. Sawa. Na mimi hata sijui nini mnafanya na yeye. Kwa hivyo hiyo time yote akikuja kunileta nikiwa nimezima, wewe ndio unajua venye mnafanyanga, si ndio?
Ah, hiyo message sijui kama ni yangu.
Hiyo ni yako.
Bro, check hiyo message na si mimi.
Si
Sasa bro, mimi najua aje? Mimi najua aje?
Hiyo message ni yake, sio ati sio yako. Hiyo si iko kwa namba ya nani? Ama simu ni ya nani? Ni yake.
Lakini sasa message unajuaje kama ni mimi nimetext?
Mbona unakuanga hivyo?
Unajuaje kama ni mimi nimetext hiyo na tulia babe. Nini hizi ni guns? Unataka kunichomea?
What's your problem?
As in?
Mbona unafanya why? Beste yangu.
Beste ya huyu wakati amezima.
Ah,
So unateka advantage, unangoja azime wewe.
Usiharibie ndoa.
Mpaka mzinga. Oh, kwa hivyo hata mpaka mnakopeshwangwa. Na mimi hata hezi nikopesha.
Ai, hebu si hata hiyo mzinga tulinunua tulikunywa na wewe pia.
Tulibai na nani?
Si ulikunywa hata wewe hiyo mzinga?
Lini? Wapi? Mimi. Ona.
Unataka kujifanya ukumbuki?
Ai, hapana. Mi vitu zingine hii imefika mwisho.
Aje sasa, hiyo wewe usiniambie hivyo.
Imefika mwisho, I swear. Hii imefika mwisho.
Ai, wewe usiniambie hivyo.
Hapana, unawezaje ni cheat na best yangu?
Nani amekwambia nimekucheat?
Umeona wewe? Eh?
Tulia, tulia.
Mbona unakuanga hivyo?
Nani amekwambia nimekucheat? Si unaona hii kitu ni hakuna cheating hapo.
Eh? Hebu nishikie hapa. Why? Mbona
Basi tulia tuongee, tulia tuongee.
tunaongea nini? Tunaongea nini?
Tulia tubonge.
What?
Hakuna kitu kama hiyo.
Mbona unafanya hivyo?
Au amini muulize best yako. Asha yeye ndo alikwambia.
Bro, ataulizwa aje na okay.
Hai.
Wewe unangojanga huyo demo azime ukule Sharon, si ndio?
Sasa
Sasa bro, acha kunichomea nani.
Si kukuchomea bro. Si message ndio hizi hapa na zimejaa tu hapa ama nadanganya? Hizi ni nini bro?
si mimi mwenyewe nimeziona, sasa sijaziona.
Sasa huyu ni best yako sasa hapo tena.
Mpaka sasa anakuambia hapo.
Huyu ni best yako babe.
Mbona? Mbona?
Si utulie, ni nini haki kusema ukweli. Sasa hii tuna hapa tunachomeana bana.
Oh, sasa tunachomeana. Mkikulana mkono je utachoma?
Ulikuwa uliona.
Sasa
Nani shahidi yako? Ni hii message.
hiyo ndio shahidi yangu. Mbona ulifanya hivyo?
Au kuwa hakuna kitu kama hiyo shai happen.
Alafu mnape Hey.
Ah, tulia, tulia. Sawa mambo hayo.
Wewe, wewe,
Utaniumiza alafu tukue mambo
So madam unataka aje?
wewe, wewe.
mengine. Nataka kuniokotea mawe ya nini sasa?
Mimi nataka
Umeumia hata mguu, si ndio?
haizi nipeleka hospitali. Si akona nini?
Hebu peleka usina ulikuja au ulitritiwa ama ukutritiwa?
Nilitritiwa wapi?
Au kutibiwa hapa hivi ulidungwa tetanus ukatibiwa.
So madam wewe unataka aje? Unataka aje?
Mimi ndio maana mnaendanga, mnaita nini ati mnaenda mpaka kanisa, mnaenda kanisa pamoja.
Sasa kama umeelewa wewe utaenda na nani kanisa?
So wanangoja umelewa wanakulana.
Eh.
Wanangoja umelewa wanakulana. So unataka tufanye aje? Tuache hivyo ama tufanye aje?
Mi na yeye imeisha.
Mimi na wewe.
Imeisha.
Na unakaa kwangu.
Kwani siwezi jikombolea nyumba?
Hii story ni uongo. Usifuatilie story za nini?
Ati ni uongo.
Hata tumeenda kutafuta nyumba spacious ya nini sasa? Tulikuwa tunaenda wapi sasa?
Wacha hiyo nyumba ikae.
Unataka kurudi kwenyu?
Wacha nitarudi. Hakuna penye niambiwa nihame.
Lakini si bado wewe ni babes.
Sitaki kwa huyo bebi wako. Sawa. Mi na yeye imeisha.
Hivyo.
Eh.
Sasa faida yetu ni nini sasa? Hiyo muda wote.
Sote ikae, so uende ukae na Sharon. Si ni hivyo? Juu kwa hizo message zimejiandika.
Sasa hizi ni gani?
Kwa hivyo mna take advantage.
Inawezekana.
Mi kuanzia leo nimeachana na pombe.
Hata kama basi hakuna haja uende basi tukae tu kwa nyumba moja kama bibi na bwana.
Hapana, sitaki. Wacha ikae.
Na unajua ukimuita hapa kama hajafanya kitu kama hiyo tunakosana vipi?
Madam unataka tuite Sharon ama tusimuite umuulize?
Sumu muite.
Ndio proof.
Na nikipata ni ukweli. Hey, hata unanijua.
So wanangojeanga wewe ulale, ulewe alafu wakulane na Sharon.
Eh.
Umesema mara mingi umepata suruali ilikuwa imeanguka hapo. Kwani kulikuwa aje ndio ukapata suruali?
Alafu kitu ingine hatutumiangi condoms.
Hakuna
Hamtumii condom.
Hatutumii.
story ya kusema ati Sharon anaitwa.
Hapana, sikiza.
Sharon anaitwa kwa nini?
Siku moja nikakuja lazima akuje hapa nijue.
Wewe best yako unamuitia nini? Sasa ni best yako. Wewe uniamini?
Hamkulanangi na condom.
Siku ingine nikapata condom, nikamuuliza hii ni ya nini, akaniambia ati hiyo ni just for. Ulisema ni just for?
Ai, si mimi.
Ilikuwa imetumika ama kwa mfuko yake?
Sio mimi.
Ilikuwa kwa mfuko.
Sasa iko haijatumika hiyo.
Akakuwa. Sasa bro, condom wewe uko na mwanamke. Na Sharon ana
Sasa ile nimepata kazi ya kwenda away ndugu yangu, lazima nikuwe nimejipini.
Unajipin juu ya?
unajipidi.
Oh, kwa hivyo uko na mademu wengine huko nje?
Hata hizo kondom za kitambo sana. Wakati tukidate kama ukumbuki.
Bro, unakaa na condom mwaka mzima
Sisi nilizikuta by chance.
ama miaka 2.
Kuna nguo zingine uwaga zile ambazo umezitenga tenga, unaona sasa alikuja akavaa.
Madam, fanya hivi. Hebu tafuta hiyo Sharon ya kuja hapa ujue ukweli.
Hakuna haja, Sharon anakuja kufanya nini?
Mimi nakuibia tu siri.
Acha nimpigie simu.
Hakuna haja, usijaribu kusumbua Sharon, hata ako kazi.
Tafuta tu Sharon ya kuja hapa.
La,
Tafuta tu ukweli tu.
Lazima gani akuje? Wewe kwani uniamini?
Wewe simu sijui yako ndio hii.
Wewe kwani wewe uamini kama uniamini mimi mume wako? Eh? Best yako unamuitia nini?
nimwite.
Kwa nini nicheze naye? Mimi nicheze na best yako? Hata ukimuita atakwambia the same tu.
Atamwambia the same aje.
Atamwambia kwamba hatujawahi fanya chochote.
Hello. Sasa
Hiyo message tu ilikuja by bahati mbaya.
hebu kuja hapa kidogo hapa juu.
Na iliingia tu yani by mistake. Sasa hata mnaita mtu mnamsumbua.
Sasa ukimwambia hapa juu anajua hapa juu ni wapi?
Kuja hapa kwa grao penye tulipita tukitafuta nyumba ile siku.
Oh, anajua hapa kwa kirao. Oh, pia mmekuwa mnatafuta na yeye nyumba.
Eh.
Hakuna haja, unamsumbua mwenzako, unamchokesha. Ako kazi, afunge kazi.
So utaki akuje?
Anakuja kufanya nini sasa?
Bro, mbona unajitetea?
Hey. Eh?
Anakuja kwa nini na ako kazi sasa?
Acha kujitetea. Mbona unajitetea?
Ah, si kujitetea.
Why?
Afadhali hata tungeenda huko sisi.
Mbona?
Si mtu ako kazi.
Eh, wacha kuja tutafute hiyo nyumba pamoja ndio utaenda kuishi na yeye.
Hata pia alikuwa anajua mnatafuta nyumba.
Eh.
So Sharon ni mnajuana vizuri.
Si ni rafiki yangu. Tunajuana, ni BFF yangu. Mbona?
Ah ah.
My people, mimi sina lingine. Wacha tungoje tu Sharon akuje basi mjuane, si ndio?
Unasumbua, hakuna haja.
Tumungoje.
Acha akuje.
Anakuja.
Lakini si unaelewa?
Anakuja.
Anajua hapo umesema grao, anajua hapo.
Ah, mi sitaki kupendwa, wacha na mimi.
Sure. Nataka kupenda na unanipenda ama unasemanga hivyo kila siku?
Anajua hapo kwa grao.
Anakuja, si amesema anakuja.
Sawa. My people.
Na pia sikutake care, mbona unapiga?
My people, mimi nimesema thank you manze.
Sitaki.
Sikutake care.
Wacha tungoje Sharon afike tuone venye itakuwa.
Jibu, jibu, jibu.
Awe.
Sikutake care.
Tupatane tu next time. Bye bye.
Hizi ni gani sasa? Mbele ya watu yani hata huoni aibu. Au
Why? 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 Of all people, si ungetafuta demu kwa
shukuru Mungu hakuna demu na kucheat naye. Hiyo ni trust yetu tuko nayo yote.
condom, panty. Eh?
Ile siku kuja ukaniambia ati sijui mambo ya lipstick, lipstick. Oh, lipstick.
Eh, hiyo kwa hivyo ni yeye alikuweka hiyo lipstick, si ndio?
Bahati mbaya. Ah ah, hiyo ilikuwa bahati, hiyo ilikuwa tu mtu bahati mbaya nikienda kwa choo hivi tukacollide. Akajikuta ameniguza.
Oh, ilikuwa coincidence, si ndio?
Eh.
Ilikuwa coincidence, si ndio?
Eh. Wami?
Hapana.
Eh.
Wacha akuje.
Yani elewe tu ndo safi. Hatuna haja tu niondokee babes. Ni nini?
Achana mimi wewe.
Phone nyingine imeenda. Wewe uko nazo zote. Si fair. Wewe ukinisema tunaondokana hivyo na.